Shabani Kinshashu, kama ambavyo nilijitambulisha pale. Nimekuja leo nikimwakilisha Mheshimiwa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo na waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, kama mgeni rasmi. Niko hapa tukiunga jitihada za vijana ambao kimsingi ni maafisa usafirishaji wakitumia bodaboda na bajaji. Tumekuwa nao siku zote kwenye maisha yao, na mimi kwa kuwa natoka kwenye ofisi ya mbunge ambaye ni mgeni rasmi, nawatambua sana hawa vijana. Wameamua kurasimisha shughuli yao na kwa sasa wamekuwa na moyo wao wa dhati kabisa kuhakikisha wanasapoti jitihada za serikali. Katika kusapoti, mbali tu na usafirishaji, wameamua kufanya masuala ya michezo, na leo tumekuja kuzindua michezo yao ya kimkoa ambayo yanafahamika kwa jina la Tigo Pesa Bodaboda Mbungi Cup ama Mbungi la Kishua. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana. Ni wajibu wetu kama viongozi, wawe viongozi wa kiserikali, viongozi wa chama kinachoshika dola, hata viongozi wa vyama vingine vya kisiasa. Ni vyema tukawaunga mkono hawa ndugu zetu. Hatua waliofikia ni kubwa sana. Lakini nimesema pale na nitaendelea kusema kuwasihi wenyewe. Nimewaelekeza wajitahidi kuwa smart. Wawe smart wenyewe kwa maana ya usafi wa kwao binafsi. Bodaboda kama mnavyofahamu nyewe ndugu waandishi wa habari, bodaboda wengine wanakuwa rafurafu kiasi ambacho mtu mwingine mwenye staha zake, mwenye heshima zake anashindwa. Sisi kama taifa Tanzania tunaamini usafiri wa bodaboda unatusaidia sana, unatufaa sana. Wakati mwingine kuna foleni kubwa, unataka kuwahi, inakulazimu uchukue bodaboda. Kwa vijana kama watakuwa waelewa, wakaenda kubadilika kama ambavyo nimesema, waishi kwenye falsafa za Mheshimiwa Rais wetu katika zile 4R pale kwenye mabadiliko, wajitahidi wabadilike, wawe smart. Na nikasema kabisa, japo wakafikiri masiara kwamba ifike mahali wachomekee kama Max Nzengeli, wachomekee ili wawe smart, ili mtu ukienda unajua kabisa huyu anafaa kunifikisha ninakotaka na huwezi kuwa na wasiwasi naye.
Kwenye upande huo wa michezo unaiona ikiwa ni sehemu pia ya kuibua vipaji vyao ama kuonyesha vipaji vyao?
Hakika ni sehemu sahihi kabisa za kuibua vipaji vyao, kwa sababu bodaboda kwa asilimia kubwa ni vijana na vipaji vya michezo vinahitaji vijana. Tunao vijana wa miaka 18 na kuendelea, ndio watu wa bodaboda. Itatumika kwenye majukwaa hayo kuibua vipaji vyao, na tutashawishi, tutawasemea wengine, kwa sababu jukumu kubwa tulilonalo ni kuisemea serikali kwa mazuri, lakini kuikumbusha pia kama kuna changamoto, lakini kuilinda na kuitetea. Kwa hiyo vijana tutawasemea, sisi tutaenda kuwashawishi viongozi ambao tunawasaidia kwenye ofisi zao, viongozi wa wananchi kama wabunge, madiwani na wenye viti wa serikali za mitaa, ili waingize nguvu ya kutosha kwenye michezo, tukiamini kwamba wanaenda kupata ajira kama si kazi rasmi.
Asante.
Asante.
Mimi naitwa Kanuti Daudi, katibu kamati ya mashindano chama cha mpira miguu mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ujio wa mashindano haya kwetu sisi ni faraja, ni faraja kimsingi kwamba tunaendelea kusimamia mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi kazi yetu ni kusimamia mpira katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wanapojitokeza wadau mbalimbali kuandaa mashindano na kutuomba tushirikiane nao, kwetu sisi ni faraja.
Yatatumika mfumo gani katika mashindano haya, lakini pia yataanza lini na kuisha lini?
Kama walivyozungumza watendaji pale wa mashindano haya ni kwamba michuano hii itachezwa katika viwanja vya Uhuru, uwanja wa Ukombozi, uwanja wa Airwing na uwanja wa Machava. Na michuano hii kusema kweli ratiba yake bado tunaendelea kuiweka sawa ili tuweze kuitoa hadharani.
Timu ngapi zitashiriki?
Timu nyingi kwa sababu kuna timu nyingi zimejitokeza sasa, ndio maana nimesema ratiba yake itatolewa baadaye kwa sababu kuna mchakato unafanyika kidogo.
Huu ni kama mwendelezo wa shughuli za kimichezo katika mkoa wa Dar es Salaam.
Asante.
Huu ni mwendelezo wa shughuli zetu za kusimamia mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam, na sio mashindano yako, mashindano mengine yanakuja na ya kufurahisha zaidi.
Asante sana.
Asante.
Na hongera. Tutaomba majina yako mawili, nafasi yako, na utueleze kwenu kama watu wa kusimamia usalama na mambo ya barabarani. Bodaboda wakati mwingine wamekuwa ni wakorofi. Hili jambo mnaweza mkalizungumzaje?
Nakushukuru sana. Majina yangu naitwa ni Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Pili Simon Misungwi, ni afisa mnazimu wa Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania. Kwa ndugu zetu hawa, kwanza nipongeze mashindano haya yaliyoandaliwa kwa ajili ya wenzetu hawa ambao ni wadau kwetu, watoa huduma ya usafirishaji, kwa maana madereva wa bodaboda, lakini pia bajaji pamoja na maguta.
Ni jambo zuri, tunalipongeza sana. Lakini kwetu sisi tunachukulia kwamba hii ni fursa nzuri. Ni fursa nzuri kwetu kwa ajili ya kutoa elimu. Tutatumia nafasi hii kwa ajili ya kutoa elimu kwa sababu tunaamini watu kutii sheria hakuji kwa sababu ya kukamatana au kuadhibiana, lakini wakati mwingine kunakuja kwa sababu ya kuwaelimisha, kwa maana ili waweze kubadilika mitizamo na maono yao. Wanapobadilika kifikra, manake watakuwa wanatii sheria pasipo kulazimishwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni jukwaa letu la kutoa elimu kwao ili waweze kutii sheria na kuzingatia kanuni, taratibu na sheria zote zinazoongoza matumizi sahihi ya barabara.
Asante sana Fani.
Asante sana.
Yes.